Niko tayari kumkabili Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi ujao wa 2025.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire positive change.
Niko tayari kumkabili Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi ujao wa 2025 endapo chama changu cha ACT Wazalendo kitanipa ridhaa. Taifa letu limekumbwa na changamoto nyingi ambazo zimesababisha kudumaa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Pamoja na ujio wa 4R za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mapungufu makubwa yanayohitaji uongozi thabiti wa uwazi na wenye malengo halisi kwa manufaa ya Watanzania wote. Naomba niongee mambo machache, taongea mambo manne. Kwanza, kushuka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi. Licha ya serikali kueleza kwamba uchumi unakuwa, ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2024 inaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi imeshuka kutoka asilimia 6.8 mwaka 2019 hadi asilimia 4.6 mwaka 2023. Kupungua huku kumetokana na sera zisizo thabiti za uwekezaji na utekelezaji hafifu wa miradi ya maendeleo. Jambo la pili, kupanda kwa gharama za maisha. Takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zinaonyesha kuwa kiwango cha mfumuko wa bei kimefikia asilimia 5.6 kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 3.5 kwa mwaka 2020. Hali imeendelea kuwa ikijirudia na hii inaathiri uwezo wa wananchi kumudu mahitaji ya msingi hususan vyakula na huduma za afya. Swala la tatu ni changamoto za ajira kwa vijana. Ripoti ya Taasisi ya Utafiti wa Kupunguza Umaskini REPOA ya mwaka 2019 inasema takriban kila mwaka wanahitimu vijana milioni 1 kutoka kwenye mafunzo mbalimbali nchini, na kati yao hao milioni 1 ni watu vijana au wahitimu 250,000 tu ambao wanapata ajira au serikalini au kwenye sekta binafsi, na kwa wastani kila mhitimu anatumia angalau miaka 5.5 kupata ajira. Serikali ya Rais Samia na CCM imeshindwa kuwekeza vya kutosha katika sekta zinazoweza kuzalisha ajira kama kilimo, viwanda na teknolojia, na ndiyo inatufikisha kwenye tatizo hili la vijana wengi kuhitimu na kukosa ajira. Swala la nne, serikali ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa na udhaifu katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG ya mwaka 2022/23 imebaini upotevu wa shilingi bilioni 450 kupitia miradi iliyosimamiwa vibaya na mikataba isiyo na uwazi. Hii ni ishara ya kushindwa kudhibiti ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Ndugu zangu, Tanzania inahitaji uongozi mpya utakaolinda maslahi ya taifa, itakaoleta uchumi imara, itakayoletea jamii fursa sawa na uongozi wa wazi. Tunaweza kubadilisha hali hii kwa kushirikiana, kuondoa changamoto hizi na kuimarisha mustakabali wa taifa letu. Swala la kwanza ilikuwa kuhusu deni la taifa, una mkakati gani na Ukipewa utafanya nini? Ni kawaida kwa mataifa kukopa duniani, kukopa kwa ajili ya kujenga maeneo mbalimbali katika nchi zao, viwanda, kuwezesha miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Tulitamani fedha zilizokopwa kwa taifa hili ziwe ni fedha ambazo tunaona tija yake, inaongeza ajira na inabadilisha maisha ya wananchi. Kwa hiyo mimi naamini hapo ndio changamoto iliyopo, kwamba tunakopa fedha nyingi lakini haziwekwezi kwenye masuala ambayo yanaleta tija na tukaona kweli kwamba mkopo huu ulisaidia ukatutoa hapa ukatupeleka hapa. Kwa hiyo nikipewa hiyo ridhaa na chama changu kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo, kwanza tutambue kwamba chama hichi kitakuwa kina ilani, kwa hiyo kutakuwa kuna masuala mengine ambayo ni ya jumla, lakini mimi ninaamini fedha zile zinazokopwa zisimamiwe na ziwekezwe kwenye miradi ambayo italeta tija na itaboresha na kubadilisha maisha ya wananchi. Tumesikia habari ya rushwa, tuhakikishe kwamba fedha hizi kweli zinafika na zinatumika kwa lengo husika na haziendi kwenye mikono ambayo sio sahihi. Kutoka The Chanzo, asante. Kwa nini nafikiri mimi ni mtu sahihi wa kumkabili Rais Samia? Kwanza nimepata nafasi ya kuongoza na kushiriki kwenye siasa kwa miaka 10 sasa. Nimekuwepo kwenye nafasi mbalimbali za kiongozi kabla ya kuwa mwanasiasa na hata sasa hivi ninakiongoza chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ninaamini nimeiva, nimepikwa kisawasawa, nina chama ambacho kina sera na ilani bora, nina chama ambacho kimeonyesha tofauti katika kwanza kujisimamia chenyewe kwa sera zake. Kwa hiyo kiko tayari kusimamia taifa kwa kuwekeza kwenye taifa hili na kuleta sera bora ambazo zitaleta mabadiliko ya msingi tofauti na kinachoendelea sasa. Tuko pale pale, mambo ni yale yale. Miaka 60 ni kweli marais wamekuwa wakibadilika, lakini Chama cha Mapinduzi hakitutoi kwenye lindi la umaskini tuliokuwa nalo, na tuko pale pale kwenye yale maadui watatu aliowatamka baba wa taifa: ujinga, umaskini na maradhi. Sisi ACT Wazalendo siku zote tumeeleza kwamba tuko tayari kufanya kazi na vyama makini vya siasa, kushirikiana kuhakikisha tunatengeneza mkakati na tunapata ushindi kwenye chaguzi zetu kwa kuwa na mashirikiano ya aina mbalimbali kama vile tutakavyopanga na tutakavyokubaliana. Pamoja na hayo, sisi kama chama tunaendelea kutekeleza mikakati yetu ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu na mikakati mingine yoyote, ikiwemo kushawishi vyama kufanya kazi navyo pamoja, vyama makini. Wakati tunajiandaa, ni lazima na sisi tuwe na wale watu na zile nafasi. Tutafika mahali tutakubaliana kwamba hii tumwachie fulani, hii haitawezekana, hii itashindikana. Kwa hiyo ndio tumejiweka kwenye namna hiyo. Kutangaza kwangu mimi nia ya kugombea urais haina maana tumefunga dirisha la kuwa na mazungumzo na vyama vingine makini ya kufanya kazi pamoja kuelekea uchaguzi wa 2025, na tunaamini nafasi zote zitakuwa kwenye majadiliano. Ni kweli Watanzania wanatambua na wameona uzoefu wa mwaka 2015 jinsi ambavyo vyama vya Ukawa vilishirikiana na kupata kura. Kwa mara ya kwanza mgombea urais alipata kura 44%. Kwa mara ya kwanza tulipata wabunge wengi wa kuchaguliwa kutoka vyama mbalimbali. Kwa hiyo uzoefu huo Watanzania wanao, na sisi tunatamani Watanzania wajenge kwenye uzoefu huo huo, ili tunapoenda kwenye mwaka huu 2025, kama inaweza kujirudia scenario ya kushirikiana kwa moyo, kwa dhati, kwa kuaminiana, kwa kuheshimiana, ili kweli tuweze kuungana na kumshinda CCM kwa kishindo. Hiyo ndiyo nia yetu na dhati yetu ya moyoni. Hii ni Conservative Society, nakubaliana na wewe.
Bado mfumo dume upo. Lakini kazi yetu sisi na mimi na watu wengine wote wanaoamini kwamba dunia hii tumeumbwa wanawake kwa wanaume na wote tuna fursa sawa ya kushiriki kwenye masuala yote yanayotuhusu ikiwemo kuongoza na kuleta mabadiliko. Kazi yetu sio kukaa na kulia na kusikitika kwamba kuna watu hawaamini kwenye kuongozwa na wanawake. Kazi yetu sisi ni kuwashawishi na kuonesha uwezo wa wanawake kwenye kuongoza katika nyanja mbalimbali ikiwemo urais. Wanawake wamejaribiwa na wameweza kwenye nyanja mbalimbali. Mimi ni mwanasayansi, mimi ni physiotherapist, nimemsoma binadamu. Ubongo wa wanaume ndio ubongo wa mwanamke. Kwa hiyo uwezo tunao ni sawa. Kwa hiyo mimi ninaongozwa na sayansi, ninaongozwa pia na dhima ya dhati kwamba ninatokana na kizazi ambacho kinaamini kwenye mashirikiano ya jinsia zote kuleta mabadiliko, na ninachukua fursa hii kusimama kwenye nafasi yangu kama Dorothy Semu na pia kama mwanamke ambaye nitaweza kushawishi taifa hili kwamba niko tayari kuwaongoza na kuwashawishi wanawake wengine wote kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini sio hivyo tu, na kuwakumbusha na kuendelea kuwaasa wale ambao wanaona sio basi nafasi ya mwanamke haijafika, kwamba wakituona sisi, mimi na wanawake wengine, wajue kwamba sasa nafasi ya mwanamke kuongoza iko tayari na ataongoza kwa uwezo na mafanikio makubwa.